Tunakumaliza.
Mimi kosa langu ni lipi hasa chifu?
Mjomba wangu Shemtoi umemtelekeza, na mhitaji mjomba wangu.
Chifu, mimi sihusiki na hilo tukio hata chembe. Kama utaniamini niamini, na kama hautaniamini shega tu, nifanyie chochote utakachokitaka, nimalize. Na nikuonye, nikupe onyo tu la maisha yako. Chanzo cha takataka zote zinazotokea kwenye hii kasri ni mke wako Karaba.
Mke wangu Karaba, malikia wa kasri hii ya Hamdala Kiuno, ndio chanzo cha takataka zote zinazotokea hapa. Kivipi? Sijakuelewa we bibi.
Kwa sababu mwanamke amekushika kisaikolojia, itachukua muda sana hadi kuja kuelewa, na hadi uje uelewe tayari kasha kupiga tukio.
Mafumbo siyataki mimi. Ongea kwa uwazi nikuelewe, unamaanisha nini?
Sasa hujaelewa kipi hapo chifu? Namaanisha mke wako Karaba, malkia wa hii kasri, ni nyang'au kupitiliza. Manyuzi. Huyu Karaba ametumwa kuja kukivuruga kilinge cha wachawi weusi.
Kukivuruga vipi?
Sasa kwa nini utuletee kafara yenye mauzauza? Yule ni nani?
Yule ni Shemtoi. Huu ni mtego nyinyi.
Mimi toka mwanzo nimewaambia kwamba huyu Karaba ni mweupe. Tangu lini Cheupe Mangara akaungana na mabwambwalu majitu meusi? Ni sawasawa uchukue kinyesi kidogo kidogo tu na ukakiweka kwenye sufuria la nyama ukakorogea, nyama yote itakuwa imechafuka kwa sababu ya hicho kinyesi kidogo. Huyu hapa ametumwa huyu.
Hapana jamani, mimi sijatumwa. Sijatumwa na mtu yoyote yule. Ni huruka zangu tu mimi mwenyewe Karaba kutaka kuungana na wachawi weusi.
Lakini wewe ni mweupe.
Wewe ni sawa, mimi ni mweupe.
Mweupe Karaba.
Mweupe kisura tu na kiumbo, lakini kwa ndani mweusi ti.
Ah, wapi?
Uongo huo.
Hapana, we ushawahi kuona wapi? Hauogopi? Huyu ni kibaraka wa chifu Hamdala Kiuno, amekuja kutusnichi. Na kama hatutakuwa makini Mkulu, na waapia, tutakuja kulambishwa dole wote hapa siku moja. Mkulu, naona umekaa kimya, hutii neno lolote lile. Kama huna cha kusema, basi tumnusishe kwapa huyu asepe.
Wachawi weusi eh!
Eh.
Wachawi weusi eh!
Eh.
Hebu mtazameni Karaba alivyo mrembo na rangi yake ya kuvutia, umbo lake namba 8. Mimi mpaka nanchanganya kisaikolojia. Upara wangu nasikia unafanya kwichu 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 kwa ajili yake. Sasa nyie mna akili timamu kufukuza mbunyeto kama hii?
Umalaya yamekuwa hayo.
Jamani. Nauliza, mna akili timamu kufukuza mbunyeto kama hii tena mchana kweupe?
Ila Mkulu, sisi tukiongea sana utasema kwamba hatuna adabu, tunakutukana, hatukuheshimu. Lakini kimsingi sio sawa, sio sawa kabisa. Haiwezekani wewe kumruhusu mtu aendelee kuishi na sisi hapa, hali ya kuwa tunaona kabisa huyu mtu anatuletea mauzauza kwenye kilinge chetu, eti kisa tu umemtamani cheupe, sijui ana umbo namba 8. Kwani si hapa haututaki?
Nyie wakina Omari Kiduo.
Sisi ni wanawake.
Kwa shepu gani we Bimlole?
Hii mishumaa. We Bimlole, hiyo shepu mshumaa unayo wewe shoga yangu, sio mimi. Mi hapa nimebarikiwa mwenzako, shepu ninayo. Na uzuri wake mimi nimezeeka na utamu wangu.
Utamu wa nyokwe, utamu gani huo wenye ladha ya chumvi chumvi? Utamu wa pilipili ni muasho. We Bikachala ndio usiongee kabisa, sura kama kwapa la sokwe. Omari Kiduo wewe.
Hilo jina silitaki.
Wewe Omari Kiduo tu. Ila we Bikachala unakataa bure tu. Una sura ya kinyabumbu, sura yako imefanana copyright na ya Omigae.
Na we Nondo kaa kimya. Kwanza unyamaze kabisa, nina wasiwasi na wewe. Huenda limekukuta jambo kwa Athumani Kwicho mtu wa ndogo. Unamsakama sana mwanangu Bikachala. We huyo Kwicho alikufanya nini ambacho unalazimisha na mwanangu naye awe amefanywa?
Hicho hicho alichofanywa.
Mkulu, hebu tuachane na huyu Omari. Karaba Omari tu ataendelea kutuvuruga tu hapa.
Nani Omari wewe?
Sasa mimi nataka kujua mwafaka ni upi? Tunamfukuza huyu Karaba au anaendelea kubaki hapa kilingeni?
Hilo swali mimi hata uniamshe usiku wa manane nitakujibu tu kwamba Karaba abaki kilingeni. Karaba, umekipenda kilinge?
Abe mkulu. Nimekipenda mkulu.
Umekimaindi?
Nimekimaindi mkulu.
Sasa nakutuma kazi yangu moja tu. Hakikisha yule bwana aliyetoroka kafara anapatikana. Rudi kwenye kasri ya Hamdala Kiuno, kalichukulia uangalifu hilo.
Sawa mkulu.
Na usipompata usirudi hapa kilingeni, tutakunyonya macho.
Mkulu, vipi kuhusu Asumani Kwicho? Nondo, naona kabisa kweli una hamu ya kumuona Athumani Kwicho Akiwa amekalia kitu cha nchakali. Sasa ngoja nimtembelee.
Hapo safi mkulu.
Na ikiwezekana umlete hapa mkulu akiwa na akili zake timamu.
Lazima nimlete hapa.
Sisi tunakutakia kila laheri mkulu.
Nenda na gadi.
Ukalitunze baba yangu Kitundu, tunakutegemea.
Ukienda bila gadi umekwisha.
Toeni shaka, mimi ni kidume tena bundala la enzi na enzi, bulungutu la miaka ile ambalo lilishawahi kula magimbi sufuria zima na halikuvimbiwa. Ndo mimi hapa Kipalangoto, naenda kumleta Athmani Kwicho hapa.
Mke wako Karaba amepanga kukiteketeza kizazi cha Hamdala Kiuno na amepanga kukumaliza hadi wewe mwenyewe, ili mradi tu akichukue hiki kiti, aimiliki kasri ya Hamdala Kiuno.
Wewe bibi mwenye sura kikombe, unaongea utumbo gani mbele yangu?
Mwambie asinitusi.
Kumbe Karaba unataka kunimaliza eh?
Chifu, ni miaka mingapi tumeishi mimi na wewe hadi nikakuzalia mtoto wa kike Karunde? Miaka mingi sana. Leo unakuja kuyasikiliza maneno ya huyo bibi kizee.
Wewe ni mtu mbaya Karaba, ameniambia kila kitu, mipango yako, na wewe ndio umefanya hadi mjomba wangu amepotea.
We bwabwa, unachokitafuta kutoka kwangu kupitia huyo bibi kizee utakipata. Kama mimi ningekuwa mtu mbaya, nisingesubiri hadi leo. Ningekumaliza tu toka kitambo. Tumelala mimi na wewe miguu minne tangu lini? Miaka yote tunalala miguu minne. Halafu sasa hivi unaniambia, oh, eti mimi mtu mbaya, nataka nikumalize. Huyo bibi anakupoteza.
Sikupotezi chifu.
Huyu bibi ameongea ukweli.
We chifu, huyo bibi unamtaka eh?
Kwa ishu gani?
Umeumaindi mtu fyule wa huyu bibi, si ndio?
Usinitusi Karaba.
Sasa kwa nini unapenda kumsikiliza na hautaki kabisa kunisikiliza mimi mkeo? Na nilishakwambia huyu bibi ni mchawi. Hebu fikiria, toka siku ya kwanza naingia hapa kwenye hii kasri ndipo matatizo yalipoanzia, na Shemtoi amepotea siku ya pili baada ya huyu bibi kuja. Huna fikra pana, kwa nini unakuwa bwabwa?
Mnanichanganya sasa.
Wewe unajichanganya mwenyewe. Ngoja huyo bibi akuminye vitunza mbegu, akumalize ndo utaelewa. Chifu, mimi ni mtu mzuri tu, sina baya.
Tunakumaliza we bibi.
Mnanimaliza tena.
Unauliza majibu?
Toba.
Nenda kawaambia askari waweke maandalizi ya kumtoa uhai huyo bibi.
Tatizo mjomba, ukiaji wako huo mimi ndo unanichanganya. A passion from nowhere and care me effectively. Wewe sikujui, mimi umekuja tu kunisaidia. Halafu tena naona unabembeleza, unanibembeleza. Ndio maana nakuwa na wasiwasi. We hapo mtu wa ndogo eh? Nisikiliza bwana mdogo, mie ni mtu mbaya kwa watu wabaya, ni mtu mzuri kwa watu wazuri. Kwa hiyo mie si mbaya kwako, kwa sababu weye huna ubaya wowote ule. Kwanza weye si ndio umevishwa vazi la uchifu kwenye kasri ya Hamdala Kiuno? Bila shaka ni mimi ukwaju. Sasa weye ni mkwe wangu, yule binti ulotakiwa kumuoa Mwantumu, yule ni kizazi cha Athmani Kwicho pyua kabisa. Kumbe familia we hapo baba mkwe, si ndio? Bila shaka ni mie. Sasa kwa nini unaniogopa? Ushawahi kuona wapi baba mkwe amnajisi mkwewe? Karibu. Toba, kuna mtu mbaya aja maeneo haya. Fyatuka nenda Machokosi. Machokosi ni wapi tena huko mjomba? Chawi jeusi, bulumundu mlamba mwiko ye. Kitundu.
Hey, kumbe unanijua vizuri eh? Kwanza hapa niliposimama, mbona kama kuna harufu ya kwapa la kiburuzi?
Halikuhusu hilo. Wafuata nini hapa nyumbani kwangu?
Nifate nini kingine zaidi ya wewe cheupe?
Tuheshimiane we bwana, mie sio cheupe.
Wewe cheupe. Kwanza tusiongelee hapa. Fyatuka twende kilingeni, tuna shughuli na wewe Ashura.
Kunyangisi niwache.
Eti kunya ngisi ni wache. Unadhani mimi nondo? Tukutane kilingeni na smakiuti wewe.